Karibu. Idadi ya waliofariki kwenye ajali iliyotokea katika eneo la Sobea kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret imefika 11. Hii ni baada ya watu wawili kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru wakiwa tayari wamefariki. Ajali hiyo ilitokana na matatu iliyokuwa ikielekea Nakuru kugongana na trela iliyokuwa ikielekea upande wa Eldoret. Maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo, huku msako wa dereva wa trela hiyo aliyetoweka baada ya ajali kufanyika akisakwa. Watu wanne wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa mjini Nakuru.
Ni dereva, wacha apige.
We received 7 casualties from an accident that was said to have happened at Salgaa. Out of the 7, unfortunately, 2 of them were brought in dead. That was a 6-month baby and a man, a middle-aged man. Another female died at casualty. But right now we have 3 patients who are admitted.
Ningeomba kwamba isiwe ikawa tu Ngata peke yake ambayo inatengenezwa. Tunaomba kwamba hii njia yote kutoka hapa Ngata mpaka pale ishikane na ile ya pale Sachangwan ili iweze kusaidia, kwa sababu kifo ya leo imekuwa uchungu na watu wengi wameweza kufa.
Around saa 9 ya usiku ya alfajiri, kati ya lori na matatu. Matatu ilikuwa inatoka sehemu za Kitale ikielekea Nairobi. So far tumeweza kudhibitisha watu 8 wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu tano kukiwemo watoto.